Baadhi ya marafiki zangu wapo kwenye hicho kikundi. Ikifika mida ya jioni wananiaga, "Rusi, tunaenda kwenye sanaa vipi?" Sijui maana yake. Nikasema, "Mbona sielewi?" Amna, jiunge tu. Kiukweli kwa kuwa napenda sanaa na kutoka moyoni. Nikaja nikajiunga kikundi kimoja kinaitwa KHT.
Ila japokuwa wazazi wangu walikuwa hawapendi mimi niingie katika sanaa, mara nyingi huwa nikiwaaga naelekea katika sanaa, huwa wanasema kwamba nafundishwa vitendo vimoja ambavyo vichafu. Ila kwa mimi moyoni mwangu sanaa nimeiweka na naipenda pia.
Kwa sababu sanaa mimi nahisi kwamba itaniongezea kipato zaidi ya hapa nilipo, nikafika sehemu nyingine zaidi. Kiufupi tu naweza kusema wale watu ambao wanaweza kuichukulia vibaya sanaa, fikira hizo naomba wazifute. Kupitia mimi nasema sanaa nataka nijipandishe, na wale ambao wanaichukulia sanaa vibaya watapanda kupitia mimi.
Kwanza natanguliza shukrani kwa ndugu. Nami pia msiba umenichoma au kama sisi, ila Mwenyezi Mungu amesema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, sio yeye tu, nasi tupo nyuma.